Habari nzuri utapata, cha kwanza.
Kwa hiyo ni hiyo. Swali sasa, nirudi kwenye maswali mengine. Haya maswala ya ushoga. Wamekosa hoja. Kosa hoja kabisa. Hoja za jinsi ambavyo miaka 5 ya utawala katili katika historia ya nchi yetu, hiyo haina majibu. Hoja kwamba wametapanya pesa za Watanzania haina majibu. Hoja kwamba wameharibu uchumi wa nchi, kuna njaa kila mahali, biashara zimeanguka kila haina majibu. Hoja kwamba rais ametumia madaraka yake vibaya kifisadi kujenga uwanja wa ndege kijijini kwake kwa kumtumia. Hoja wanayoileta ni ya ushoga. Lissu anaunga mkono ushoga. Sasa niseme ambacho nimekisema all along tangu walivyoanza kuleta hivi vijihoja. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ilivyo sasa hivi inasema kila mtu ana haki ya kulindwa faragha yake, the right to privacy, the right to privacy, haki ya kuwa na faragha kwenye maisha yako ya chumbani na mkeo na yeyote yule, maisha yako ya ndani. Mkishajifungia chumbani, serikali ni marufuku kuchungulia. Hiyo ndiyo katiba ya Tanzania kama ilivyo. Sasa nimesema na narudia kusema, mimi naunga mkono msimamo huo wa katiba kwamba sio business ya serikali kuchungulia kwenye vyumba vya watu. Tukiruhusu serikali kuchungulia vyumbani, kujua tunafanya nini na wenza wetu, maana yake itafika hatua watasema sasa we mbona hufanyi sawa sawa? Maswala ya privacy, maswala ya faragha yanayofanyika kati ya watu wazima ni maswala ya faragha, serikali ni marufuku kuingilia. Hiyo ni kwa mujibu wa sheria, wa katiba kama ilivyo leo, kama ilivyotungwa miaka ile. Kwa hiyo msimamo wangu ni huo. Tuzungumze kama hawapendi kama kweli wanapiga vita ushoga, waondoe hiyo nini, wawafute hayo maneno yanayopiga marufuku kuchungulia vyumbani mwetu. Na katiba hii ni katiba ya CCM, tumelalamika miaka yote, wayafute basi. Pili, kama kweli wao wanapinga ushoga, watuambie lini walimkamata nani, wakamshtaki nani, wakamfunga nani kwa ushoga, lini? Miaka yote. Mimi ni mwanasheria napatia mkate wangu mahakamani. Sijawahi kusikia kuna mtu amefungwa kwa sababu ni shoga. Kwa hiyo haya ni kampeni vya kijinga tu vya watu ambao wameishiwa hoja kabisa.
Habari nzuri utapata, cha kwanza.